Public Health PS Mary Muthoni has called on Kenyans not to be misled by the opposition and instead support the government in the delivery of key projects, especially in healthcare and infrastructure. Speaking after a two-day engagement in Isiolo dubbed the Jamii Imara Mashinani, Muthoni pointed out the steady improvement of the Social Health Authority, underscoring the government's commitment in listening and delivering according to the needs of Kenyans. The PS also urged administrative heads to sensitize the public on all ongoing government projects in order to rebuke what she said were seeds of discord planted by members of the opposition.
Tunawapeleka hospitali.
Amesika. Anasema hivi, hauwezi tambua hii kalamu kwa sababu
Hapa Isiolo mimi nimetembea tembea, nimekuja jana nikaona kuna market inaendelea, nikaona kuna affordable housing inaendelea, nikaona ile barabara ya Mogodashe Isiolo Modogashe, eh? Mambo ya CHPs tukishikana na governor wenu tunakaa vizuri sana kwa sababu CHPs wanafanya kazi mzuri. The 660 CHPs wenye tuko nao hapa Isiolo, kwa sababu tunataka mambo ya kiafya ikuwe inashikiliwa pale mashinani kabisa.
Napenda kusema hapa serikali imeweka mikakati tofauti ya kuhakikisha usalama imekuwa imara huko Isiolo. Ya kwanza ni kutuma Deputy County Commissioners wawili to Oldonyiro and Sericho sub-counties ndio waanzishe miradi ya serikali huko. Hiyo ni kuleta huduma za serikali karibu na wananchi.
Serikali si rais peke yake, serikali ni sisi. Kufika Singapore si rais peke yake, inategemea juhudi zenu. Lakini nawaomba kwa unyenyekevu tuwe mabalozi wa kupendana na kuwa wazalendo wa nchi hii.